Katika taarifa ya tanzia sasa, maafisa watatu wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu hii leo wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani katika barabara ya Nakuru kuelekea Cheptiret. Watatu hao pamoja na wengine wawili wanaouguza majeraha walikuwa safarini kuungana na naibu wa rais katika mazishi ya mkubwa wa wazee wa Kalenjin.
Ndio mabaki ya gari hili aina ya pickup baada ya kugongana na lori katika barabara ya Eldoret kuelekea Cheptiret, kaunti ya Uasin Gishu. Ajali iliyosababisha vifo vya watu watatu akiwemo msaidizi wa kibinafsi wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, mshauri wa siasa wa gavana pamoja na mlinzi mmoja. Wengine wawili waliokuwa kwenye gari hilo wanauguza majeraha mabaya. Watatu hao walikuwa njiani kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa baraza la wazee wa Kalenjin Joel Rugut, yalihudhuriwa na naibu wa rais William Ruto kabla ya ajali hiyo.
The pickup had four occupants. Two died on the spot and two have been taken to hospital. I understand one is in serious condition and the other one is in fair condition.
Naibu wa rais William Ruto alihudhuria mazishi hayo baada ya kuzindua magari ya polisi yatakayotumiwa kuimarisha usalama kaunti hiyo. Walioshuhudia walisema kwamba gari hilo lilikuwa linajaribu kupita gari lingine pale lilipokutana na lori hilo ana kwa ana.
The road has been repaired. I will only appeal to drivers to be extra careful, especially when they are overtaking. One, a driver should make sure that the road is clear before he or she overtakes.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.